Hatimaye wekundu Msimbazi Simba Sports Club wameingilia dili tena kwa mara nyingine tena, dili ambalo lilikuwa linaelekea kutiki kwa upande wa Young Africans. Mnyama akitoka mafichoni, akitoka usingizini, ameamua kwenda kupindua meza dili la Bala Musa Conte, nyota ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na Young Africans ambao walituma ofa haraka zaidi, licha ya kuwa Simba Sports Club walikuwa kwanza kumhitaji Musa Balla Conte. Mnyama alikuwa ni kama anasuasua, anataka kutesti vipi huyu jamaa sokoni atakuwa ana bei ama atakuwa anahitajika ama yupo yupo tu, sisi ndio tunataka kwenda kumwokota. Baada tu ya taarifa za mnyama kusikia kwamba Young Africans wameshawasiliana naye, wamekubaliana kila kitu kwa ajili tu ya kusaini ndani ya kikosi cha Young Africans, mnyama Simba Sports Club akanyanyua makocha yake kwa mara nyingine tena, akarejea naye sokoni akituma ofa kubwa zaidi ya Young Africans akiwa na ishara ya kwamba anahitaji kupindua meza, anahitaji kupata saini ya Musa Balla Conte, nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Ni miongoni mwa viungo bora sana ambao kwa soka Afrika kwa sasa wanakipiga. Ameshiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita na tumeshuhudia quality players ambayo alionayo. Tumeshuhudia kiwango bora, namna ambavyo anaweza akacheza kama holding midfield. Kumbuka Simba kuna hatihati akaondoka Debora Fernandes Mavambo, Augustine Okejepha. Sasa hayo mapengo wanaondoka, anabaka kiungo namba 6 anayebaki pale Simba Sports Club ni mchezaji mmoja tu na ni mzawa Yusuf Kagoma. Sasa Kagoma anahitaji mbadala kwa sababu tunafahamu pia namba 6 yao na namba 8 imeshaondoka. Fabrice Luamba Ngoma si tena sehemu ya familia ya Simba Sports Club kwa msimu ujao. Sasa baada ya Simba kuona dili hilo Young Africans ni kama wanako serious zaidi kutaka kuichukua saini ya Musa Balla Conte, mnyama akaamua kupanda juu zaidi, kamwekea ofa kubwa zaidi ya ile ambayo amepokea kutoka Young Africans, na jamaa bado anajifikiria sasa, anachagua ni wapi aende, achague kwenda kwa wananchi, achague kwenda Msimbazi. Ni maamuzi binafsi ya kwake na ni maamuzi ya management ya mchezaji ndio itaamua kulingana na ofa ambayo tayari timu imepokea na management imepokea, na vile vile kwa mchezaji ataona ni wapi ambapo patakuwa ni chaguo sahihi zaidi. Lakini kwa sasa dili liko on fire, ni vita kati ya Simba na Young Africans, huku mnyama akihitaji zaidi kupindua meza, kwa maana tayari mwamba alikuwa ameshakubaliana na Young Africans. Sasa kubadilisha yale maamuzi ambayo tayari mchezaji alishakubali kusaini kwenye kikosi cha Young Africans, anafanya vipi? Wana push kweli kweli ili kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Musa Balla Conte kwa namna yoyote ile. Tajiri sasa hii imegeuka ni vita ya matajiri, Mo Dewji kwa upande wa Simba Sports Club na GSM. Kumbuka miongoni mwa watu ambao kwenye sajili huwa hawacheki na wowote ni GSM. GSM anapolihitaji jambo basi huwa yuko tayari kufanya kwa kadri anavyoweza kufanya ili apate. Hasajili kwa sababu ya Young Africans, anasajili kwa sababu tu kwanza apate yeye furaha akiwa kama mdhamini wa kikosi cha Young Africans. Lakini tunafahamu Simba Sports Club sasa wanakataa unyonge, wanahitaji kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara kwa ajili ya kupambana uwanjani kupata mafanikio, sio tena kujenga timu. Ndio maana wanachagua sasa hivi top top quality players ambao watajiunga na Simba Sports Club. Kuna nyota moja anakipiga kikosi, kuna nyota moja anaitwa John Bosco Mchindo. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wanatajwa kujiunga na Simba Sports Club kama Simba watakamilisha dili lake mapema, miongoni mwa wasajili bora sana watakaokuwa wameipata kwa msimu huu wa 2025 2026. Mimi ngoja nisubiri vita hii kati ya GSM na Mohamed Dewji Mo ama Simba na Young Africans ya kumwania kiungo Musa Balla Conte, ukipenda mwite Michael Verratti.